Na ninarudia tena kipengele hapo hapo, kila yule mtu ambaye anashiriki tendo kwa mkewe kwa wiki mara moja mgonjwa, anayeshiriki tendo kwa mke wake kwa wiki mara mbili mgonjwa, ila anayeshiriki kwa mke wake tendo kutwa mara mbili asubuhi na jioni, huyu mzima tena si kivile. Tuelewane? Umeona eh? Si nilikwambieni hapa mmechoka, lakini hapa mtakuwa makini. Umeona? Lakini ndo namaliza hivi. Sasa kupitia hili jambo, yani ndo ukweli wa mambo, kwa sababu nimesema mwanaume kwa siku itakiwa awaze tendo la ndoa mara 7 kwa siku, afya yake ikiwa dhaifu mara 5. Haya ni mambo ya kibaiolojia. Na kuna kitu kinaitwa testosterone fiber, ghariza, yani kitu kinachoamsha hisia, mwanaume anacho mara 20 zaidi ya mwanamke. Ama mwanamke kuwaza tendo la hisia anawaza mara 3 au mara 5 kwa mwezi mzima, lakini mwanaume mara 7. Na akiwaza ile testosterone inazalisha sperm, muda mchache temperature inakuwa high, itapasua rejeta. Kwa hiyo haraka sana lazima amrejee mkewe. Ndio pale Allah akasema ni sawa maharuthul lakum, wake zenu time yoyote nendeni. Na mwanaume aliyokuwa sawa, ile sperm zikishakuwa urashapu iko open, ukimwambia stop hawezi kustop. Hilo tendo lazima afanye, hata na mnyama, hata kwa kujichua, hata kwa kusaliti. Ndio maana mwanamke akiombea mume wake stop, analaaniwa kama ni usiku mpaka asubuhi na malaika. So huyu tayari, na hakuna maneno ya kunyanyasana. Wewe unachowaza, uwazi kazi, unawaza hayo tu, ndio maumbile yake. Tena wataalamu wanasema mwanaume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna tofauti ile kuhitaji, maanake kama mtu alokula asubuhi na mchana ale na jioni. Sasa wewe unanitolea macho eti kwa wiki unafanya mara mbili, wewe wake wanne unawezaje?
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق.